Sangilwa, Sangilwa.
Sangirwa ndio.
Sangilwa.
Ulitumia vifaa gani kurekodia hii kazi?
Kipindi hicho ukiangalia na kipindi cha sasa hivi unaweza kucheka. Walikuwa wanatumia hii kaseti.
Kaseti ndio.
Kaseti hizi.
Na uliwaambiwa warekodi au alitokea tu mtu akarekodi?
Tena hii ilikuwa biashara kipindi hicho.
Eh.
Kwa mnataka mkianza kuimba, watu kila mmoja na kaseti yake.
Mm. Sawa. Anatafuta nyimbo.
Nyimbo.
Kwa hiyo umekumbuka mbali sana.
Nimekumbuka mbali kwa kweli.
Ndio, ndio.
Kumbuka mbali na ukiangalia hivi na wengine sauti zao hawapo duniani.
Eh, eh, eh,
Nakumbuka mbali, unaanza kusikitika saa ingine kweli.
eh. Yaani, kuanzia safu nzima ya ngoma ya wapigaji na waimbaji.
Kwa mfano kuna kijana anaitwa Kisari kile, yule mpiga lugeto wangu yule hayupo duniani, na wengine na wengine tu nawasikia sauti zao.
Eh, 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 eh. Zamani mlikuwa mnaimbana nyinyi kwa nyinyi, lakini sasa hivi unakuta watu wanaimba nyimbo za ujumbe tofauti na ambavyo zamani mlivyokuwa mkifanya.
Kweli kwa mfano kaka yangu
Mm. Eh,
Matemba kusema ukweli yeye alinitangulia
kwenye kazi ya uimbaji kwenye sawa eh,
kwenye kazi na miaka tu ni mkubwa.
eh,
Kwanza nilitamani niwe kama yeye pindi hicho.
ndio
Japo sio miaka mingi sana lakini alinitangulia.
eh, mm,
Ndio maana niliamua kumuimba.
mm. Kipindi hicho alikuwa anakushinda sana, maana katika maneno naona kama alikuwa anajisifu, alikuwa anakushinda sana kipindi hicho au?
Sema ukweli mtangazaji,
Eh, mm,
Matemba tuseme tu hajanishinda mpaka amezeeka
eh, eh.
kweli kabisa.
Eh, eh, eh,
Ukiangalia hivi wapi sasa, maana kila sehemu kila sehemu.
eh,
Ndio maana wananichukia tu bila sababu za msingi.
eh,
Kidogo aliperform vizuri, tulikuwa Midati, lakini hajashinda Midati pale,
eh. Ndio.
lakini ngoma zingine ilikuwa na washinda tu. Yani,
Sawa, karibu sana mheshimiwa kwa mara nyingine. Niko sawa kuendelea kuita mheshimiwa au limeshafutika?
mimi najua ukiwa mheshimiwa hata
Ukistaafu.
kama siku unakufa kabisa, tunaenda kumzika mheshimiwa.
Eh, eh, eh,
Najua hivyo, lakini sijui labda wataalamu zaidi.
inawezekana labda wewe hulipendi uitwe vile kwa sababu pengine ya mazingira yaliyotokea tokea mpaka waheshimiwa ukaishi au ukastaafu. Eh,
Hapana, hiyo mi ni teni tu mheshimiwa.
eh, ni mheshimiwa tu diwani.
Mimi ni mheshimiwa. Yeah.
Sawa sawa. Sawa sawa. Nikupongeze leo umekuja na mama studio.
Nimeona nije na mama kabisa kabisa hapa, kama akumuhoji na yeye naweza kumuhoji.
Eh, sasa wanasema leo nataka nijue yani wakati unaanza yeye wakati ataniambia wakati unaanza kucheza zile ngoma wakati unaanza kucheza ulikuwa naye?
Hamna, huyu ni kijana mdogo sana. Ni mdogo sana huyu.
Maisha huko ni kwa unaweza kuzungumza.
Kwa sababu anasema kwamba ni mdogo sana wakati yuko naye
Sasa
Miaka nasema mdogo kwa miaka.
kwa miaka.
anasema yani wakati unaanza kazi kwa maana kazi zako za uimbaji mpaka umejulikana Madebe, inawezekana pia na yeye kuna nguvu yake imechangia.
Amechangia mama ungo ambaye amechangia, japo yeye ni mke wa pili.
Eh, sawa
Naye amekuwa na miaka,
sawa, ndio
kwa mfano ilikuwa 98, 98
ndio, ndio ukamuoa.
ndo nikamuoa mama.
Sawa. Kwa hiyo wakati unaimba hii nyimbo alikuwa na mwaka mmoja.
Ilikuwa mwaka mmoja.
Ataniambia kama naikumbuka na yeye.
Tamoji.
Mlikutana pia kwenye shughuli zako tu hizi hizi.
Hapana, unajua mimi ni mtu wa Shinyanga.
Eh, sawa sawa,
Tabora ni maisha tu.
Wazazi walienda na mang'ombe huko.
Sawa. Sawa sawa.
Walienda na mang'ombe ndo na sisi tukaenda.
Ndio. Ndio.
Yeye ni wa Shinyanga mwenzangu, mwana Shinyanga mwenzangu Maganzo pale.
Sawa sawa sawa. Sawa sawa. Karibu sana. Na nimefurahi kwa kweli leo kumuona umekuja naye, ni namna gani ambavyo na hii ndio inayotakiwa kwamba mama pia anakusapoti kila ambacho unachokifanya, shughuli zako unavyozifanya.
Mwete ndo maisha.
Naamini kama asingekuwa anakusapoti huyu, pengine ingekuwa inatokea shida nyumbani, hataki utoke. Sasa kama hataki utoke na ukitoka kwa nguvu,
Inakuwa shida.
Ilikuwa shida.
ukifika kule amenuna, huwezi kufanikiwa huku shughuli zako.
Lazima kazi ipungue.
Lakini pia na yeye baraka zinakuwepo katika shughuli zako.
Zinaendana.
Sawa sawa. Asante Mary, nimekusoma sema una vituko na maswali yako. Sasa maswali yangu yakoje jamani? Tuna hili mheshimiwa la kesho ambao ni mpambano kati ya wewe pamoja na Rung'wecha.
Ndio.
Na sasa hivi mna muda kidogo toka, na nakumbuka mlitoka kuanzia tarehe 8 mwezi wa 5. Kwa taarifa ambazo nilizokuwa nazo, sijui kama ni sahihi ama si sahihi, utaniambia. Mpaka leo mpo naye. Ushindani ukoje kwanza?
Mtangazaji na watu ambao wanatusikiliza, kwanza mimi nazingatia sana umri wangu, ni mtu mzima, najitambua.
Ndio. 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 Ndio.
Lazima niseme ukweli, niliyoyaona ni mengi.
Ndio. Sawa.
Utaniuliza nitajibu jinsi ilivyo.
Ndio. Ndio.
Mpaka leo hii sikumbuki, lakini nakumbuka kama tuna show kama 12 au 11.
Ambazo mpaka sasa hivi imezicheza.
Walau ndio.
Ndio. Yaani na ushindani ukoje baina ya wewe na yeye?
Na kijana wangu. Kijana wangu anajitahidi, uongo mbaya, anajitahidi naye kadiri yake. Sema tu kumbe kushindana na wazee yataka moyo. Najitahidi sana kumweka sawa naye afikie kiutu uzima. Najitahidi sana kumcontrol.
Wakati Kagongwa ilikuwaje? Ni kweli alivyozungumza Masha kwamba raundi ya kwanza alikushinda? Kwanza unakubali hilo kwamba raundi ya kwanza alikushinda?
Labda alishinda maana alicheza peke yake. Sasa ukicheza peke yako si umeshinda kweli?
Kwa hiyo wewe hukucheza kabisa raundi ya kwanza.
Sikucheza kabisa.
Kwa nini? Kulikuwa umefungiwa labda make
Hapana, kulikuwa na maelewano fulani pale. Maana hata nilipotoka watu niliwaeleza ukweli, maana ilibidi niseme ukweli kulingana na utu wangu uzima.
Kwamba kwa hiyo hukutoka.
Sikutoka, kulikuwa na mazungumzo kidogo na kijana. Alinipanga.
Kama usitoke. Na kwa hiyo raundi zote ambazo kupaswa kutoka.
Ni raundi moja ile. Sikutoka kweli.
Ndio.
Sasa yeye sasa alishinda, si alicheza peke yake si.
Sawa sawa. Na ngoja msikilizaji kuendelea kuzungumza na mheshimiwa hapa, lakini kwa sasa twende tukapate burudani. Baada ya hapo kuna kazi mheshimiwa hapa ya nani anazungumzia historia. Historia hii hapa inakuja, nakuja kuzungumza. Tujaribu kuangalia sasa kidogo angalau historia toka ulivyoanza.
Ndio.
Na nafikiri unavyosikia hizi ngoma kuna vitu ambavyo unavikumbuka huko nyuma.
Nakumbuka tangia hapo nakumbuka.
Ndio, mara baadhi ya marenga ambao walikusumbua sana zamani na ambao ulikuwa unaona kwamba hawa nikishikana nao ni wa moto, mbali na huyu Rung'wecha unasema sasa hivi ni wa sasa hivi.
Kipindi cha nyuma pindi mimi na dandia dandia, maana niliwakuta malenga wote, tuseme wote. Nasema wote, hawa wazee wote walikuwepo.
Mwanagandila.
Mwanagandila.
Nilikuwa natamani sana nikiimba kama Mwanagandila. Yaani nilikuwa natamani sana. Mzee Tagala, Mzee Mwanang'ome.
Uliwahi kushindana na Tagala?
Wote wale wazee wangu wote tulishindana.
Yaani uliwahi au Tagala ni wa upande wako?
Hapana, wale wote ni wa upande mwingine.
Ni Wagika.
Mzee Tagala ni Mgika, mzee marehemu Mwanang'ome Kanani, mzee wetu alitangulia mbele ya haki Mwanagandila ni Manga, Manga.
Sawa. Ni Manga, sawa.
Membo yuko hai ni Myeye,
Ni Myeye, sawa.
Mwana Dudila, Inalo, wale wazee ndo nilikuwa natamani sana niwe kama wao
Mwanadudela ndio. Uliwahi kupambana nao, yani kushindana na Tagala?
wote, sio mwaka mmoja, ni miaka.
Tagala alikuwa akiogopeka sana, uliweza kupambana naye yule mzee?
Nilipambana sana na mzee, nilikuwa nawapiga nikiwapiga na wapaka mafuta. Libabu lilikuwa alitaki tu, ingeniamulia ingenishinda tu, lakini nimemcharaza. Mimi nilikuwa na akili sana. Ndio maana hawajaniroga wazee wale. Ukimshinda unamsifu, lakini vijana wa leo hii hata kama akikubahatisha anakuchamba. Si wana matatizo gani tu akili.
Hawa akina Sumbi ni wa nyuma wenyewe, akina Inaga, akina Sumbi.
Tuseme Sumbi, usiseme kabisa Inaga. Sema Sumbi, lakini Inaga na Lumwecha ni enzi zao hizi. Usiseme kabisa Inaga na Lumwecha, tusemee tu huku
Kwa kina nani?
Kina Sumbi.
Kwa kina Sumbi.
akina Sumbi na wazee wale na wengine sasa wameshaacha hata kuimba.
Sawa. Wakati unaenda kupambana na kina nani, kwa maana kina Tagala, hukuogopa kulingana na wewe ulivyokuwa na ndio ulikuwa unaanza, umewakuta wale wazee ni hatari kweli kweli, wanaogopeka.
Uzuri mimi nilifunzwa kazi, sio mwaka, ni miaka.
Ndio.
Nimekaa na wazee wangu, nimefunzwa mambo mazito mazito. Amanio sikuogopa mtu jinsi nilivyopikwa. Mi niliandaliwa, sikukurupuka tu kwamba labda sasa hivi ni kama walenga sasa hivi akitengeneza tu nyimbo anaenda kwenye show.
Ndio. Kwenye show.
Mi nilipikwa miaka. Sasa sikuogopa mtu.
Kwa hiyo ulikaa miaka kabla hujaanza umalenga.
Ndo maana yake. Maana kuanza kucheza mimi wala sifahamu, maana nishtukia tu mtu nacheza. Nimeanzia kwenye mazeze ya mandono haya.
Sawa.
Nikatoka huko nikaenda kwenye pashanga, nikaenda kwenye ushimbe. Nimecheza sana nikiwa mdogo. Maana nimeandaliwa mimi, nimepikwa vizuri.
Kwa nini uliziacha pachanga ukaja kwenye beni huko?
Unajua beni ndo mpango mzima. Mzee Ruzuba ndo alianzisha mpango wa beni.
Sawa.
Kwa hiyo ikawa beni inategemewa kila sehemu.
Ni yeye mwenyewe alibuni hizi mpangilio wa hizi ngoma, sijui na nini, kila kitu ni yeye.
Alibuni mzee Ruzuba kwa kweli, mzee wetu. Walienda Mwanza kule ndo akawa kingi.
Ndio.
Yeye alienda na hizi ngoma kubwa, wengine wakaenda na tungoma tudogo tudogo twa ajabu ajabu. Ndo akaenda akaperform vizuri kabisa mzee Ruzuba, ndo akawa kingi. Ndo alienda na haya mangoma makubwa ya beni.
Kwa hiyo kaamua yaache mapachanga.
Nikaamua niache.
Ndio. Tuje katika hizi pande, kuna Wagika, Wagaru, kuna Wayeye uliosema. Utofauti wenu ni upi? Ni utofauti wa kiimani au ni utofauti wa kiitikadi? Ili kwamba mtu ukimwambia Mgaru, kuna mwingine anasema mimi huko siko. Je, hizo pande ni kwa sababu labda unavozaliwa kwenye upande huo? Kwa mfano wewe si Mgaru, si ndio?
Mimi ni Mgaru.
Ulizaliwa kule au ni imani ambayo au ni imani ya kidawa?
Hilo mtangazaji, nitatolea mfano mzuri tu wa haya mashindano ya mpira.
Ndio.
Utakuta kwenye family hapa. Kwa mfano mimi familia yangu pale upande wa baba tu hapo, makaka zangu walikuwa Wagika.
Ndio.
Walikuwa wanacheza sana Ugika.
Ndio.
Lakini babu yake na baba alikuwa Mgalu.
Ndio. Sawa.
Mimi nilishtukia tu na siwapendi kabisa Wagika. Siwapendi kabisa hata kumnywesha sumu kabisa. Si kwa nini tu. Siwapendi. Lakini
Ulikuwa hujui nani? Ulikuwa hujui? Yaani ulikuwa umejikuta tu umewachukia.
niwachukia tena na walikuwa hapo hapo nyumbani.
Kwa hiyo kwa mfano akija mtu kwa mfano anataka mimi nataka nizaliwe kwako ni Mgika, hutakubali kwa sababu ya itikadi yake.
Mimi nitamuuliza maswali. Unataka uzaliwe uwe malenga au uzaliwe uwe mfugaji? Nitamuuliza hapo, lakini akiwa malenga,
Akisema nataka kuwa malenga.
nampeleka sehemu mbaya, namkubalia, lakini namchanja madawa mabaya kweli, hatafanikiwa. Lakini akisema kwamba mimi nataka tu niwe mfugaji, mkulima mzuri, au huyo hana shida.
Kwa hiyo ni sawa na nyoka ameingia kwako. Anakuja kuomba hifadhi. Unampeleka kwenye shimo hapo unamwagia maji ya moto.
Yaani ya moto. Kwa kweli mimi uongo mbaya, hata wanichukie, siwapendi kwa kweli, si kwa nini
Hakika. Kwa hiyo hili ni swala la imani au ni swala la kidawa?
ili imani tu, mi naona imani, mtangazaji, imani
Kwa hiyo wewe huwezi kukaa na Mgika mkazungumza.
azihivi kabisa, hamna azihivi. Namuona kama vile amenizalau tu yani,
Hata kama ni mambo ya kawaida.
hata kama anacheka cheka anasema anacheka tu kwa kunizalau zalau tu.
Sawa sawa. La, Lumwecha pia ni Mgika. Kwa hiyo
Ngoja nikupe taarifa kwa Lumwecha.
ndio.
Lumwecha waga nakaa namfikiria sana huyu kijana wangu huyu. Ukisema kwamba ni Mgika sana unashindwa kumuelewa. Hapa kati ameimba wimbo wa kusema kwamba emitala idaliyagwa, emitala idaliyagwa, afu akamsifu na mtoto wangu ambaye ni Mgaru toka Ulemela, siwaga mnamsikia, akamsifu.
Kwa sababu gani? Ndio. Italiwagwa. Ulemela, Ulemela ndio.
Sasa nikashindwa hata kumuelewa. Na ukimwangalia hii jina la Lumwecha nani na lingine nani la Wagalu, ama na hiyo kazaliwa tena na Wagalu.
Mwanituli.
Nashindwa kumuelewa. Na hapa kati hapa juzi kati hapa amemuimba Inaga.
Na ndio Mgika.
Inaga sasa ndo mimi namjua kwamba ni Mgika asili. Amemuimba mpaka nipigia simu Inaga kwamba mbona huyu kaniimba? Ndio maana nikamwambia na wewe muimbe. Nilimwambia hivyo Inaga, kawa anacheka tu. Nilimwambia muimbe na yeye.
Ukawachoganisha tena.
Sio kwa kuchonganisha. Tunashindwa kumuelewa huyu kijana, labda tu akili yake. Sijui bado sijamsoma vizuri. Sijamsoma vizuri kwa kweli. Amemuimba na Mgika mwenzie.
Sawa.
Alafu anawasifu watoto wetu Wagalu. Hata wewe utamuelewa kweli?
Ni kwamba unashindwa kumuelewa kwamba yuko upande gani.
Labda tu yeye ukimpa tu hela kama mweu vile, mweu ukimwambia hivi safi tu, twende huku safi tu, wako hivyo wewe.
Ndio.
Na yeye hatujamsoma soma kidogo.
Kwa hiyo wewe akija mtu akakupa hela uwasifie Wagika huwezi kukubali.
Hamna kumsifu. Hamna, hata unipe milioni ngapi kumsifu hamna.
Hata kumsifu tu kinafiki sitaki.
Hutaki eh. Sasa mbona
Na kijana wangu Ngerera nilimwambia mwaka mmoja, wewe aliimba hivi. Temio sinasi mwana mara nikampigia simu, wewe acha. Temio sinasi. Je, sisi ni watemi wa nini wa kijiji sasa?
Wapi?
Lakini kijana mzuri akanielewa vizuri.
Sawa bana, tunakuja msikilizaji, tupo na Madebe Mwana Kinasa, lakini kubwa zaidi ni mpambano wa kesho, na ninakuja pia kupokea simu yako msikilizaji. Kama utakuwa na swali kwa Madebe, karibu sana. Na kuja sasa kupokea simu. Bila shaka umesikia mengi kutoka kwa Madebe Mwana Kinasa hapa. Kwa hiyo nitakuja kupokea simu yako utakaokuja kunipigia, lakini leo amekuja na mama. Karibu katika studio.
Asante sana. Shukuru sana na pia namshukuru Baba kwa uwezo alioniwezesha na kunileta katika redio ya Uhaso FM.
Ndio. Uwezo FM, sawa.
Nashukuru sana.
Ndio, mimi nataka kujua tu kitu kimoja kuhusiana na mheshimiwa hapa. Kwanza nimefurahi kwa kweli kuweza kuambatana naye kuja hapa. Kazi zake hazikupi shida?
Kwa kweli kazi zake hazinipi shida kwa sababu ninavyojua mume wangu alafu huyu baba yangu anajiheshimu. Sipati shida sana.
Hakuachi peke yako labda mwaka mzima, unaona yuko kwenye mangoma tu sasa huyu.
Hasa hilo haliwezi likanipa tatizo kwa sababu anatutafutia familia.
Eti.
Eh,
Unaweza ukamzungumziaje Madebe? Yaani wewe kama mama, wewe kama mwenye familia. Yaani mtu akikuuliza hivi, Mheshimiwa Madebe ni nani? Unamfahamu vipi? Yaani sisi kuna vitu ambavyo hatuvijui pengine kule kwamba Mheshimiwa Madebe, hasa tunataka kwako ambaye upo naye ndani. Ni mkali, mkorofi, au huko akiwa huku tunamuona anacheka, kumbe nyumbani ni hatari.
hapana. Yaani kusema ukweli mume wangu hana matatizo. Yeye ukali wake labda kikazi. Ni mkulima mzuri tu.
Kikazi.
Hamna shida nyingine.
Sawa.
Eh,
Mbali na familia sasa, turudi kwenye kazi zake hizi za sanaa, kwa maana ya sanaa za asili. Lakini pia niombe unifahamu, mlikutana wapi mara ya kwanza na mheshimiwa? Unakumbuka mara ya kwanza sasa unamuona kwamba hivi ndo huyu, na yeye akaona kwamba huyu mama mweupe mweupe huyu mbona kama anakuja kuja.
Nikupiga taarifa.
Taarifa mheshimiwa, taarifa.
Taarifa unaipokea?
Nimepokea mheshimiwa.
Tuendelee, tuna mambo mengine. Maana mimi niende kuchumbia kabisa.
Basi taarifa nimeipokea, asante. Ni nzuri. Wakati anakuja kuchumbia ulijua kwamba ni ana shughuli gani?
sikujua lakini baadaye ndio nikaeleweshwa nikafahamu.
Aha, haikukupa shida.
Mm. Eh,
Karibu sana bwana.
Nilikuwa mzuri mno kipindi hicho.
Na ni wewe.
Mimi nilikuwa kijana mweupe mcheshi.
Sasa mbona tunakuona mweusi sasa hivi?
Mzee miaka.
Asante sana bwana. Nimefurahi kwa kweli kwa kuweza kuja na mama. Mama nyumbani, katika shughuli zake za hizi za ngoma, jamii inamchukuliaje mheshimiwa?
katika shughuli zake hizi za ngoma, kwa kweli jamii kwa ujumla, ninavyofahamu mimi yuko vizuri sana tu.
Yuko vizuri. Sawa sawa. Na ndio maana alishinda udiwani.
Eh,
Naomba uniibie siri, kwa nini alishindwa huyu tena? Wakati alituambia hapa kwamba atatoka na marehemu Magufuli, kwa maana sasa angetoka na sana na pengine angefika 2015.
kwa kweli hapo saa nitakuibia siri au nitakwambia tu ukweli. Mtu akiwa katika sehemu yake alipoishi mpaka muda mrefu akiwa na watu wengi, sana sana watu wengi waga wafurahii maisha yake.
Hakuna tatizo lingine.
Hakuna tatizo lingine. Kwa hiyo walimzunguka. Aha. Labda alikuwa atimizi majukumu yake ya kutumikia wananchi. Maana na yeye pia mbali na kuwa mke, wewe pia ni mwananchi.
Kweli.
Ulikuwa unaona labda hatimizi majukumu.
Mimi kwa upande wangu au kwa upande kwa watu wengine tulikuwa tunaona enda vizuri.
Ndio.
Tena vile vile mimi mwenyewe ndio nilikuwa mwenyekiti wa UWT.
Umoja wa kina mama, sawa.
Hakuwa na matatizo.
Ila tu akaamua nani?
Ubinafsi wa watu tu.
Ulijisikiaje alipokosa nafasi ya udiwani?
Yote hayo nilijisikia tu vizuri kwa sababu watu wanapoamua kubadilisha.
Au tusiseme alikosa, alipungukiwa kura za wajumbe. Mheshimiwa.
Tuliumia sana kwa sababu tulitaka tuendeleze sehemu yetu. Lakini kwa vile walijichanganya, tukaona ni kawaida tu.
Ni kawaida. Kwa na wewe ulimsupport kwamba ukakubali kwamba wamejichanganya.
Wao ndio walijichanganya, yeye hajajichanganya.
Ndio. Wao ndio walijichanganya. Sawa sawa. Sawa jamani msikilizaji, ni mama huyu wa mheshimiwa, ni mke wa Madebe. Leo nimefurahi sana. Hakuna msanii ambaye amewahi kuja na mke wake hapa Masha. Leo ni mheshimiwa Madebe. Yaani sasa anawaambia umma kwamba hayuko peke yake. Labda tu la mwisho mwisho, unauonaje mpambano wa kesho? Mume wako anaenda kupambana, anaingia vitani, anapambana na Lumwecha. Na historia yake ikoje kwenye mpambano wa huu? Na leo nimekuona pale ulikuwa unashuhudia.
Kweli.
Taarifa.
Taarifa Nimepokea mheshimiwa.
Umeipokea taarifa? Maana huyu yeye amekuja tu kama vile kuja kudhibiti mapato pale, maana Hii show ni ya shemeji yake.
Sawa sawa. Sawa.
Maana haya sasa mambo ya ngoma na nini hata husika kule.
Yaani nilikuwa nataka kujua tu kwamba anavyofahamu mipambano yako ikoje.
Tafahamu nini? Mtangazaji, mambo mengine.